Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ile yenye rangi nyekundu. Maana yule twiga pale ana rangi nyekundu yule. Sasa Yanga wao hawataki kuona ile kitu, wanataka kama inawezekana basi angalau iwe nyeusi, alafu ndo wapate kuivaa katika mechi mbalimbali za ligi kuu soka ya Tanzania bara.
Yaani kitu wekundu wao katika jezi zao haiwezekani.
Hawataki kabisa kuona.
Yaani doa jekundu wao hawalihitaji.
Sasa kwa kuwa sisi si wazungumzaji sana, tumsikilize afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, yeye ambacho anakizungumza katika hili.
Na hii alizungumza unakumbuka katika kipindi chao cha Yanga TV alizungumza haya maneno mazuri kabisa. Tumsikilize Hassan Bumbuli.
Utamaduni wa Yanga bado hauruhusu doa jekundu katika mavazi yake. Kwa hiyo hili linajulikana na hatutaki kuingia mgogoro na mdhamini wala hatutaki kuingia mgogoro na shirikisho. Tunataka guidelines zitoke na tunaamini. Mimi nafahamu na watu wengi wanafahamu kwamba katika kampuni zinazojiendesha professionally, unapokuwa na logo lazima uwe na logo yenye original colors zako ambazo ungependa zitumike popote ambapo hakuna mazingira kinzani, lakini unatakiwa kuwa na logo ambayo itatumika unapokuwa na mazingira kinzani ya rangi za logo yako halisi. Kwa hiyo tunaamini NBC wana guidelines zao katika branding na tunazisubiri hizo, kwa tutavaa, lakini tunaamini katika mchezo wa tarehe 30 na correspondence inayoendelea hapa kila kitu kitakuwa sawa sawa. Hatupendi mdhamini wa ligi kuu apate negative publicity kutoka kwa klabu kubwa kama Yanga. Tungependa aenjoy uwekezaji aliyouweka kwenye ligi kuu kwa kupata positive publicity kupitia brand kubwa zaidi kwenye mpira wa Tanzania, Young Africans Sports Club.
Huyu ni afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, amezungumza hiyo kupitia Yanga TV na hii ni mikakati ambayo bado inaendelea na bado hawavai hiyo logo ya mdhamini wa ligi
ambayo itakuwa na doa jekundu. Wanataka kuvaa lakini isiwe na doa jekundu.
Isiwe na doa jekundu.
Mbona kama unataka kumwekea nani, kumwekea Bumbuli maneno?
Kwa nini?
Alitaja neno logo kwenye maneno yake.
Doa jekundu na logo ambao wanatakiwa kuvaa NBC ni logo.
Ina doa jekundu, si na rangi nyekundu.
Hajasema logo. Tumia neno alilotumia yeye. Mnukuu vizuri.
Hebu tupe labda,
Akasema doa jekundu.
Doa jekundu. NBC na Yanga wanachoungana ni kwenye logo tu. Hakuna kitu kingine. Ni logo tu.
Sio kwenye doa.
Bana, hii sasa ikatupelekea kumtafuta CEO wa bodi ya ligi hapa nchini Tanzania kutaka kujua wao taratibu zikoje, wanasemaje kwa ile ambalo Yanga wanaonesha kama wamelishikilia kweli kweli. Huyu hapa Almas Kasongo.
Hapana, hilo ni jambo la kanuni. Mimi siwezi nikazungumzia Yanga, mimi nazungumzia vilabu vyote ambavyo vinawajibika kucomply na kanuni tulizokuwa nazo. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia klabu moja moja, mimi nitazungumzia kanuni. Kanuni na inavitaka vilabu vyote kuvaa nembo ya mdhamini, ndio kanuni inavyosema.
Na labda
sasa kama kuna utaratibu mwingine, sisi hapana, ofisi yangu haijapokea utaratibu wowote tofauti na kanuni.
Na labda klabu isipovaa nembo ya mdhamini, hatua ikoje katika kanuni?
Kanuni inajieleza, kanuni inajieleza kabisa, ipo wazi. Na kanuni kwa kawaida waga tuna share, hata nyinyi vyombo vya habari kanuni mnazo pia. Kwa ukipitia kanuni utaona iko very clear kabisa inasema.
Na hii inakuwa ni muda gani sasa? Yaani kwamba mtu akiamua kwamba hawezi kuvaa msimu mzima inaruhusiwa pia kama ana uwezo wa kulipa hiyo pesa?
Hapana, mimi nafikiri kanuni imeenda mbali zaidi ya hicho ambacho unakizungumza. Kwa kuwa tu bahati mbaya sina kanuni hapa, lakini kanuni imetoa option nyingi tofauti na hiyo ambayo unaizungumza. Kuna option kama 2, 3, 4. Inawezekana hiyo milioni kwa kipindi fulani kwa kutegemea kwamba utabadilika, lakini inaendelea. Nafikiri kuna option 2, 3, 4. Kwa hiyo ligi inaongozwa kwa kanuni na tupo kwa ajili ya kusimamia kanuni. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo binafsi siwezi nikalizungumzia sana, yani siwezi nikaizungumzia timu, nitazungumzia kanuni inavyosema, nitasimamia kanuni zinavyosema, yani huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama kuna mengine yanaendelea, binafsi kama ofisi yangu kwa kweli haijapata taarifa yoyote ya hayo ambayo umeyazungumza.
Lakini pia wadau wako wanahoji kwamba kwa nini kanuni inaonekana kama ni nyepesi, yani kwamba mtu Povaa hiyo logo kwa mechi moja inakuwa ni shilingi milioni 3. Inakuwa kama ni ndogo hivi kwa klabu kubwa kama Yanga ama Simba ama hata Azam pia. Hii ikoje?
Na ndio maana kila baada ya msimu waga tunakaribisha maoni kwa vilabu na stakeholders wengine wakiwemo waandishi wa habari pia, hata wewe unayezungumza pia. Kila baada ya msimu kuna window pale ya kuboresha kanuni zinazosimamia na kuendesha ligi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kunapotokea kipindi cha kupokea hayo maoni, basi watu wote tuweze kuliona kwamba ni la msingi, ili pale ambapo kuna kanuni ambayo tunaiona ina changamoto tuweze kuiboresha kwa msingi wa kuwa na kanuni rafiki. Ili unapokuwa na kanuni rafiki, hata shindano lako pia ambayo unatumia hizo kanuni linakuwa rafiki pia. Kwa hiyo kama zinaonekana hizo kanuni adhabu zake ni ndogo, tafsiri yake sasa ni wazungu wanasema ni collective responsibility, si ndio? Kwamba wadau walikuwa na nafasi ya kuleta maoni yao kwa ajili ya kuboresha kanuni, alkadhalika bodi pia, alkadhalika vilabu. Kwa hiyo hilo sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kanuni sio mstaafu. Kanuni ni vitu ambavyo vinabadilika kila baada ya msimu. Unapotoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine kunakuwa na maboresho ya kanuni. Kwa hiyo kama wadau wanaona kwamba katika hilo eneo adhabu ni ndogo, ya ofisi yangu ipo, muda utakapofika tutapokea maoni, tukiyapokea tutayafanyia kazi, tutayapeleka kwenye vikao husika, yakipita maana yake inakuwa kanuni zitakazotumika kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Ni mtendaji wa bodi ya ligi hapa nchini Tanzania Almas Kasongo, na ameliweka wazi. Lakini kanuni ambavyo inasema Sudi pamoja na Oscar ni kwamba ni milioni 3 kila mechi kama hutovaa logo ya mdhamini, yani haitokuwepo katika jezi yako. Lakini zaidi ya mechi 6 ukikaa bila kuvaa hiyo logo ya mdhamini, basi moja kwa moja timu inaweza ikashushwa daraja. Sasa nikawa najaribu kuangalia
Pazito Oscar, tuanzie kwako Oscar. Mdhamini aliyepita wa ligi yetu alikuwa anafanana baadhi ya maeneo na mdhamini wa sasa wa NBC, maana yake zile rangi kulikuwa na doa pale jekundu ambalo Yanga walikataa kulivaa na wakafanikiwa katika hilo, pamoja na kanuni hizi hizi zipo.
ndio
Leo tunawasikia Bumbuli anasisitiza kwamba wao ni mwiko kabisa doa jekundu kwa jezi yao, lakini mwenyekiti wa bodi anasisitiza kanuni zifuatwe. Hapo kuna NBC, kuna mwenyekiti wa bodi na Yanga. Kama mdhamini aliyepita ambaye aliwekeza fedha kama hizi na akashindwa, wanapoelekea NBC wataweza?
Unajua Yanga inadekezwa sana. Yanga inadekezwa na inachekewa sana, ndio maana wanaweza wakafanya chochote kile ambacho wao wanataka kukifanya. Lakini kwa bahati mbaya kuna vitu ambavyo vinasikitisha. Young Africans wako kwenye transformation, wanataka kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu yao ili waende kujiendesha kibiashara.
Ndio.
Huko kujiendesha kibiashara tunako kuzungumza ni kufanya kazi na watu ambao Yanga watatumia platform ya kwao, brand ya kwao kuweza kujitengenezea pesa. Leo hii unapotaka kwenda kwenye transformation wakati una mentality ambazo zilipaswa kutumika enzi za zama za mawe, hakuna biashara yoyote ile ambayo unaweza ukaifanya huko mbele. Tafsiri ya kawaida ni kwamba kwa mfano ikija kampuni ya mawasiliano ya simu ya Airtel ambao wana rangi zao nyekundu na nyeupe, hawawezi kufanya kazi na Young Africans.
Na Yanga ya.
Wakija Kenya Airways ambao nao pia wana rangi nyekundu, hawawezi kufanya nao kazi.
Au Huawei.
You understand? So ndio maana nasema ni vigumu sana hii transformation inayozungumzwa labda inatakiwa kufafanuliwa. Watu wanataka kwenda kufanya biashara, wanachagua mteja. Kwa bahati mbaya ndio maana nasema Yanga anadekezwa na anachekewa, ndio maana ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokitaka. Huyu mdhamini NBC sio mdhamini wa Young Africans, ni mdhamini wa ligi.
Ndio.
Timu zote 16. Hivi kila timu ije na rangi zake. Yaani tukae Mbeya kwanza na wenyewe waseme si hatuvai kijani.
Tunataka kijivu.
Tunataka kijivu. Waje Geita Gold waseme sisi tunataka gold. Jezi yetu iwe goldish. Si ndio?
Ndio.
Wakae waje na Mungo.
Wanataka blue.
Sisi tunataka blue.
No.
Wakae waje Simba.
Wanataka kaki.
Wanataka kaki. Tunaenda kweli. Hawa watu wanachekewa na kudekezwa kama ulivyosema. Mdhamini aliyepita alichange logo. Unajua kuna vitu unapewa kama haki yako na kuna vitu unavipata kama favor. So pale ambapo umepatiwa favor, wao wanaiweka kuwa lazima. Na kwa sababu tuko na system ambayo inawachekea chekea, that's why wanapata kiburi.
Na Oscar mimi
na kuna uwezekano logo ikabadilishwa tukaiona twiga wa njano.
Ni kwa sababu hao watu wanachekewa, lakini huwezi ukafanya kazi na international organizations zikaruhusu hivyo vitu kuweza kutokea. Kwa sababu imagine yule ni mtu ambaye amekuletea pesa wewe, halafu
Kutokea.
Sudi alikuwa anataka kuzungumza kitu kwa yale ambayo ameyazungumza Hassan Bumbuli kuhusiana na logo kwamba wao hawataki kuvaa, lakini pia
umbadilishie rangi.
Yeah.
amesema kampuni inatakiwa iwe na logo tatu tofauti za rangi tofauti tofauti ili isilete mkanganyiko baadaye.
Hilo
Yani hiyo yeye ndo kasema au ndo kanuni ya
Yeye kasema
Bumbuli anasema kampuni zote ambazo zinajiendesha kisasa zinakuwa na logo tofauti tofauti.
Si kweli, si kweli, sio kweli.
Zina rangi tofauti tofauti.
Yani for the record, kwa sababu gani? Kwa mfano mzuri tu. Hii hapa, hiyo nyuma yako hiyo maandishi ni nini? Si logo ya kampuni?
Ndio.
Yeah, EFM.
Ziko ngapi hizo?
Hii iko moja tu.
Hii iko moja. Sasa sijui kwa wakiendaga kufanya biashara labda nao wanaweza wakawa nao nyingine ya kijani.
Nikuulize tena. Nikuulize tena.
Ndio.
Mimi hapa kwa mfano, mimi nimefanya kazi sehemu nyingi sana, sawa?
Ndio.
Kote huko kuna logo kama hizi, kuna sehemu kuna logo optional kama alivyosema hivyo Bumbuli.
Zipo sehemu nyingine zipo, lakini
No.
Hebu tutajie moja, ngoja.
Logo ni moja tu.
Mimi nataka tutajie
Moja tu.
sehemu nyingine zipo.
moja. Tutajie
No,
Kama ipi?
moja.
Chombo cha
kama mdhamini aliyetoka alikubali kubadilika kwa vile labda nayo ipo ndani yake,
Wewe Jeff, unasema
No, unajua nini?
inawezekana ipo.
labda tena.
Inawezekana ipo.
Unasikia Francis?
Wewe umekwambia, wewe umepewa, ngoja Jeff. Umetoa option, ukasema zipo.
Ndio. Ndio.
Tupe, yeye amekwambia hivi, angalia nyuma ukasema kuna logo ya EFM.
Ya EFM ndio.
Right? Sasa leta kuna tofauti?
Kuna rangi nyingine tofauti? Akauliza akamwambia hakuna.
Hakuna. Kuna sehemu gani nyingine wewe kutokea mazingira namna hiyo ukasema yapo? You have to come with it.
Labda kwenye makaratasi ya kibiashara huko.
Joe.
Inawezekana, unajua sema tu hatujawahi kuingia hizo
Hapana.
Alafu
kandarasi kubwa kiasi hicho, lakini
No. Sasa sikiliza.
maestro, mimi
Kuwa na uhakika.
inawezekana.
nataka nimuulize kitu kingine. Huyo sponsor aliyemtaja aliyepita ambaye alilazimika kubadilisha logo yake.
Ndio.
Hiyo logo iliyobadilishwa ishawahi kutumika kwingine kibiashara kama utambulisho wao rasmi?
Sasa hizi ni siri za ndani.
Hapana. Okay.
Sio siri za ndani, ikitumika rasmi tunaona wote.
Sawa, mimi nataka kiungo mkongwe.
Siri za ndani wapi?
Kiungo mkongwe hujazungumza. Kuna neno moja pia jingine Bumbuli amelisema kwamba anachoitaka wao hawana shida na bodi, hawana shida na shirikisho wala na mdhamini. Ila wanamsii kama wanamsisitiza isije akapata negative publicity kutokana na hili. Sijui hapo hii ya ina lenga kitu gani?
Kwanza
Anamaanisha nini?
No.
kabisa sorry.
Mpira.
Sorry maestro. Kwanza kabisa for the record. Negative publicity yeye mwenyewe Bumbuli kesha wapa sponsors.
Okay.
Sawa, kwa sababu katumia neno doa hapo. Doa jekundu. Yani logo ya sponsor anayeleta hela kwenye ligi yeye kaita doa. The first negative publicity imetoka kwake.
Is that?
Okay.
Unadhani unaanza kupata picha?
Napata picha eh.
Hiyo ni negative ya kwanza. Sasa unazungumzia kuhusu negative. Is it a threat? Ni tishio? Is that tishio? Kwamba hivi ukifanya hivi utakosa,
Kwamba nyinyi
Utakosa
wewe fanyeni hivi utakosa.
ni wakubwa kuliko sponsor.
Look.
Yeah, naiona hiyo picha.
Ligi ni ya wenye mpira wao.
Shirikisho.
You understand? Vilabu mnacheza. Sio? Na vilabu haviko 16 tu vya Premier League. Vilabu viko vingi. Kanuni zinaandaliwa na wao. Na bahati nzuri kwenye modern football, modern world, sasa hivi tunashirikishwa kwenye mazingira ya maamuzi ya kutengeneza kanuni na everything. Sawa? Wakati unakuja udhamini kwenye mazingira namna hii, maybe, nasema maybe, wanaohusika zaidi ni wale ambao wamekwenda kwenye kuamua kusponsor nani brand husika, sio? Umeenda kusponsor league, sio? Kuna maswali yamekuja mengi ya kujiuliza. President Tenga alikuwepo madarakani, nadhani nakumbuka wakati wa akiwa nani rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, akiwepo yeye, si umeelewa?
Voda aliingia akiwepo yeye.
Mimi nilikuwa nafanya argument na Jeff hapa off microphone kwamba wakati anakuja President Tenga alikataa kufanya issue ya kubadilisha ile logo.
Na Yanga yule.
Alikuwa na msimamo.
No. Na of course na ni Young Africans.
Young Africa
Alikuwa na msimamo akasema no. Jeff akaniambia, anasema ningekuwa ni mimi kama Vodacom, Yanga walizunguka na Vodacom wakazungumza, wakaweka mezani,
wakamalizana.
sio kumalizana, waka compromise. Si umeelewa? Nadhani ndio lugha nzuri ya kitaalamu wasema waka compromise.
Yeah, ndio.
Lakini nje ya makubaliano.